Cha kwanza tunapenda kuwakaribisha washabiki wetu katika siku ya kesho. Ni siku muhimu kwetu ambayo tunaweza kuandaa mashindano haya makubwa na tuna imani tunaweza tukafanya vizuri. Yeah.
Nini ambacho unaweza kuambia nafsi yako, unaambia utamani kuambia mashabiki, umejiandaje kwa ajili ya mashindano haya mapya kabisa kwa Afrika?
Nadhani tumejiandaa vizuri na kwa sababu tulikuwa tunajua haya mashindano yapo na yanahusisha klabu kubwa. Kwa hiyo tulijiandaa muda mrefu kuja kucheza haya mashindano. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kupambana katika siku ya kesho.
Ni historia namna gani ambayo umeiandika kwa mara ya kwanza yanafunguliwa Tanzania na wewe ukiwemo?
Ni historia kubwa katika maisha yangu na katika sehemu ambayo katika wachezaji wote ambao wapo katika klabu ya Simba kwa safari, kwa sababu kila mmoja anatamani kucheza katika siku ya kesho na kuandika historia mpya katika maisha yake pia.
Tukutegemee kesho ukiwa unacheza?
Ya, unitegemee pia. Ya.
Kipi kikubwa ambacho viongozi wakikaa na nyinyi huwa wanazungumza kuelekea mchezo kama huu mkubwa?
Kwanza pia wanatupa motisha kwa sababu haya ni mashindano makubwa na wanatuambia kwamba tusije tukawaangusha mashabiki wetu, kwa sababu mashabiki wetu wamekuwa ni watu ambao wanatupambania, wamekuwa watu wanaotupa support kubwa. Kwa siku ya kesho ni kuwadhihirisha mashabiki wetu kwamba tuko tayari kwa mashindano haya na mashindano yanayokuja.
Mnazungumza nini mkiwa vyumbani sasa Duchu, ambacho mnazungumza na wachezaji kuelekea katika mchezo wa kesho?
Ya, tunazungumza vitu vya kuweza kupambana kesho kwa sababu timu tunacheza nayo kesho ni timu kubwa, kwa hiyo nadhani tumeshawaona mechi walizocheza. Kwa hiyo ni vitu vya kukumbushana tu na vile ambavyo mwalimu anatuelekeza kufanya tunaambiana.
Hatua ya kutoka robo finali imekuwa hatua ya hii ya mtoani imekuwa ngumu sana kwa Simba. Kuna chochote ambacho mmejipanga cha ziada kwenye mchezo wa kesho kuwatoa National Al Ahly katika mashindano kama kampeni yenu ambayo inavyosema ni kumuondoa kabisa kwenye mashindano?
Ya, usiseme ni timu kubwa. Kwa hiyo hata sisi Simba ni timu kubwa pia. Kwa hiyo nadhani mechi ya kesho pia zinakutana timu kubwa mbili. Ya, kwa hiyo mimi kwa upande wa Simba Sport Club tumejiandaa vizuri kuweza kushinda na kuvuka hatua inayofuata na kuweza kutoa kikombe. Asante sana.